Wakati wa maneno umemalizika na kinachofuata sasa ni vitendo.
Tushirikiane katika swala zima la kudumisha usafi, kwa sababu wananchi mara zote wanahisi manispaa ndio wafanyaji wa usafi. Manispaa ni wasimamizi wa ule kuhakikisha kwa kuna fanyiwa usafi, lakini manispaa ni mhakikishaji kwamba kuna usafi, lakini wananchi wenyewe na wao washiriki katika swala zima la usafi. Inaonekana sasa hivi kama wananchi wanajua kama hata nikatupa karatasi hapo basi aje manispaa aje kusafisha, jambo ambalo kwa kweli sio sahihi.
Uongozi wa Baraza la Manispaa Magharibi A baada ya kuelimisha wafanyabiashara na jamii kwa ujumla juu ya jukumu la kila mtu kufanya usafi na kuweka safi mazingira yaliyowazunguka, wale ambao wameshindwa kufuata sheria wameanza kukiona cha moto kufuatia wafanyabiashara, wajasiriamali, waosha magari, seremala wa eneo la Daraja Bovu kuelekea Welezo kutiwa mikononi na watendaji wa Baraza la Manispaa Magharibi A.
Nakupa agizo, unaweza kufanya biashara, basi nakupa agizo hapo pasafishwe.
Haya, naweza ndio kazi hakuna kazi nyingine. Haya, kabisa.
Sawa?
Sawa.
Kama unaweza kufanya biashara hapo pasafishwe
Basi natafuta vijana
na upalinde, kwa sababu nikaja mimi na kukamata wewe ndio unafanya biashara hapa, hakuna mtu mwingine, wala sijagamua lugha nyingine kwamba hapa si hapajulikani mwenyewe.
sawa. Sawa. Hili nishakufahamu vizuri.
Hili jaa iliondoke. Na unahisi kwamba wewe anakufanyia vinginevyo ili sije kukamata wewe, basi niambie nije kumchukua. Sawa?
Itakuja
Hapa hujaniambia nikupe siku ngapi kidogo ardhi
mimi hapa sasa hivi kusema kweli, kutokana na hali yangu, kwa kusema kweli,
ndio niambie wewe,
mimi mwenyewe kutokana na hali ya hapa, kila mara madirisha mimi nipe miezi mitatu.
ndio nakwambia nipe miezi mitatu.
Wa Baraza la Manispaa Magharibi A Mbaraka Saidi Hasuni naye analizungumziaje swala hili?
Tuzidishe jitihada za kusafisha, tudumishe utamaduni wa kuwa wasafi. Kwa kweli utamaduni wa kuwa safi ni mzuri sana. Naomba sana wale wadau mbalimbali, hususan vyombo vya habari vya mbalimbali ambavyo kikubwa wao wanakiangalikezea manispaa. Sote waelimishe wananchi kwamba hili jukumu ni letu sote. Manispaa ni wasimamizi pamoja na serikali za mitaa ni wasimamizi kuhakikisha kwamba tunafanya usafi katika sehemu hiyo. Manispaa wao watashughulika katika sehemu muhimu zile za public ambazo hazina mwenyewe, sehemu ambazo ni jukumu lao la moja kwa moja kwamba hizi lisafishwe. Lakini katika sehemu za majumbani, sehemu za mazingira ambayo wewe unafanya biashara, basi manispaa itakusimamia, lazima ufanye usafi. Baadaye manispaa ule uchafu ndio ichukue ipeleke katika jaa kuu ambalo serikali imetenga.